Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Siku ya leo tunaendelea na mada zetu za aina mbalimbali, kutibia, kuleteana huduma ya matibabu mtu ukiwa hapo hapo ulipo, kupeana ushauri wa kiroho, wa kimwili na wa kiakili. Siku ya leo ningeomba tujikite kwenye mada moja fupi kidogo ambayo itakufanya wewe upate ufahamu. Na hii itakufanya upate ufahamu wa namna gani? Kwa sababu sisi wanadamu tunaishi, inatakiwa unapoishi ujue wewe kila kitu unachokifanya unakifanya kwa sababu gani. Kwa sababu sisi wanadamu unaweza kuona fulani kafanya kitu fulani na wewe unataka kufanya kitu fulani. Hapana. Kuna vitu viwili katika mwanadamu ambavyo anavyo. Kuna kitu kinachoitwa kubli na kuna kitu kinaitwa karama. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kuna kubli na karama, ambao kila mwanadamu yoyote ana karama yake, ana kipaji chake alichopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ili ufanye jambo fulani na aliweze likafanikiwa kwa kiwango cha juu, inatakiwa ulipende. Unatakiwa ulipende lile jambo. Kwa mfano wewe una karama ya kuwa mwalimu. Kwa mfano wewe una karama ya kuwa labda askari. Kwa mfano wewe una karama ya kuwa daktari. Wote hawa wana kitu kinachoitwa ni karama. Tunaweza tukawa kwenye ofisi moja kama hata madaktari hata 10. Tukawa tuko kwenye ofisi moja. Hiyo haitoshi kuwa kwa sababu mko kwenye ofisi moja wote ni madaktari wote 10, mmepewa karama ya kuweza kuhudumia, kutibia watu wote mkawa na kubli. Hapana. Kubli inakuja ndani ya karama. Na hii kubli inakuja ndani ya karama si kwa kila mtu. Nafikiri na naombeni mnielewe vizuri. Unakuta kuna mtu, kwa nini unakuta kwamba kuna mtu anafanya jambo kwa ufanisi wa hali ya juu? Unaweza ukampelekea mtu kazi akaifanya kwa moyo mmoja, au unaweza ukampelekea mtoto wako mtu akamfundisha, yani akamfundisha kwa passion kubwa, kwa hali kubwa, kwa nguvu kubwa, na yule mtoto anaelewa kiurahisi zaidi kuliko mwalimu mwingine. Tunaweza tukawa walimu watano, lakini yule mtoto asa mimi namuelewa mwalimu fulani sana, namuelewa kwa jinsi anavyofundisha, lakini mnaweza kuwa wote mnafundisha somo la aina hii, la aina moja. Sasa huyo mtu ujue kwamba ana kitu cha ziada kinachoitwa kubli. Yaani kubli ni kitu ambacho kinakaa kwa mtu ambapo wewe akikufanyia kitu unafanikiwa kirahisi. Akikupa huduma, ile huduma unapata mafanikio. Tuchukulie mfano kwa sisi madaktari, kwa sisi madokta wa tiba ya asilia, labda tuchukulie. Unaweza ukawa wewe mtu unaenda kila kwa mganga, unaenda kila kwa bwana, bwana naenda kwa mganga huyu sifanikiwi, naenda kwa mganga huyu sifanikiwi, naenda kwa mganga huyu sifanikiwi. Lakini yule mganga karama yake ni uganga. Sasa kama karama yake ni uganga, lakini mbona wewe unapoenda ufanikiwi? Kwamba bwana labda mimi ni huyu labda dawa zake sio nzuri, utatoka utaenda kwa huyu, labda huyu hafai, utatoka kwa huyu. Lakini tatizo linakuwa wengine wanaweza kuwa wako ni waganga sahihi, wengine wanakuwa wamekosa kile kitu kinachoitwa kubli. Kwa sababu kubli, yani wewe unaweza ukamfanyia mtu tu kwa kiwango kidogo, mtu yule akafanikiwa. Ni sawa hata kwenye makanisa, kwenye manyumba ya ibada, kwenye misikiti, unakuta kuna mtu anaweza akawa ni mchungaji, ni hodari sana wa kuombea, ni hodari sana wa kutoa mapepo, ni hodari wa kufundisha. Akitoa neno watu mnamuelewa na mnapata faraja kwamba da fulani mchungaji fulani akisimama akitoa neno watu tunaelewa. Lakini yule mwingine kila akiongea, lakini mbona hatumuelewi? Sasa ukute huyu anayetoa neno na anayekufundisha na ukaelewa, huyu ana kitu cha ziada ambacho ndio tunaitwa ni kubli. Huyu mtu ana kubli, yani ana kitu cha ziada, achana na karama. Yani anaweza kuwa na karama ya uchungaji lakini amekosa kubli au kubli ya tiba. Kuna kubli ya tiba. Mtu anaweza kumwambia bwana, wewe mimi naumwa, bwana hii tatizo lako hili, kanywe hii dawa, hii dawa utafanikiwa. Yule daktari mwingine ashakuandikia dawa zile, ukiziona zile dawa unaona mbona hizi dawa niliandikiwa kama hizi hizi.
Lakini huyu aliyekuwa na kubli amekuandikia hizo dawa, umeenda kunywa kwa sababu ana nguvu, kwa sababu ana kipawa kile ndani yake ambacho kimeongezeka cha ziada, achana na kipaji. Unakuta wewe ukienda kunywa zile dawa unapata mafanikio na unapona. Hata sisi kwa wataalamu kama nilivyowaeleza hapo, changamoto kubwa inakuwa ni hapo. Unakuta mtu unatembea kwa waganga walio wengi, lakini ukikuta kwamba kwa sababu ule mtaalamu amekosa kubli, utakuta kwamba akikushughulikia, yaani anapita taratibu zote, lakini unashindwa kufanikiwa kutokana amekosa kile kitu kinachoitwa kubli. Kwa hiyo kuna tofauti ya kubli na kipaji. Kwa hiyo kipaji tu hakitoshi wewe kuweza kukufikisha kwenye mafanikio. Kipaji tu hakiwezi kikakutosha wewe ukafanya jambo likafanikiwa. Kwa hiyo jinsi ya kujua kwamba huyu mtu ana passion ni yule mtu unaweza kukuta kwamba watu wako 10 wanafanya jambo kwa namna moja, lakini wengine wanainuka, wengine wanabaki pale pale. Ni sababu ya kukosa kitu cha ziada kinachoitwa kubli. Kwa hiyo ndugu zangu, nadhani elimu ndogo niliyo hapa kwa siku ya leo, najua watu mmetofautisha kujua mambo ya karama na kubli. Kubli ni kitu cha ziada kinachoikia ndani ya karama na kina mtu anakifanya kwa udogo kinakuwa, lakini mtu mwingine unaweza ukawa na karama lakini ukafanya jambo lako kwa ukubwa, lakini bado likawa halifanikiwi. Asanteni sana, endeleeni kunifuatilia na kunisikiliza na kuendelea kuweza kufollow chaneli hii kuwa familia kubwa ya Chikalamoto, ili zinapotoka hizi elimu zikukute kwa wakati na uweze zikakunufaisha, zikakutibu na zikakutoa kwenye matatizo ya aina mbalimbali. Asanteni sana.